Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Malenga Yetu TV? Leo niko zangu pande za Upanga hapa. Yeah, niko zangu pande za Upanga kama kawaida yangu nimekuja ku explore yale mambo gani yanapatikana Upanga. So ungana nami mpaka mwisho, lakini kabla ya yote nakutakia kwanza heri ya mwaka mpya 2022, 2025. Leo ikiwa ni siku tarehe 2 mwezi wa kwanza. I think mwaka kwako utakuwa wenye baraka na kheri nyingi insha Allah. Na natumai umeuona mwaka salama kabisa. Kama umeuona mwaka salama kabisa, ni komentie hapo chini kunitakia kheri ya mwaka mpya. Kwangu mimi mwaka nimeuona salama kabisa. Naitwa Navigator Chinduli. Cha muhimu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo niko Upanga hapa, yeah. Yes, kama unavyoweza kuona hii ni Upanga Dar es Salaam. Ni maeneo maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam ambayo watu wa kipato cha kati na cha juu huishi maeneo haya. Ni katika Upanga ambako shule ya sekondari Shaban Robert inapatikana, chuo cha afya cha Muhimbili kinapatikana, ukumbi wa kimataifa wa mikutano ambao unaitwa Diamond Jubilee unapatikana. So yote hiyo ipo Upanga. Yeah, wewe unaijuaje Upanga? Unaijua kwa jambo gani lingine? Ni komentie hapo chini. Katika sehemu ya comment hapo nami nitapita nayo. Leo niko Upanga wazee. Hapo tujitahidi katika mwaka huu wa 2025 basi tuweze ikiwezekana kabla ya tarehe 10 basi tuweze kufikisha 1K subscribers, sababu mpaka sasa bado watu 50 tu tuweze kufika 1K subscribers. Yep, so itakuwa vizuri sana tukifikisha hao. Yeah. So tuwenzetu pamoja. Leo niko Upanga hapa, na mtaa huu ambao unapita sasa hivi ni mtaa wa Mfaume ya Upanga. Ni maeneo ambayo rich neighborhood kongwe ya katika jiji la Dar es Salaam. Ni eneo ambalo ni rich neighborhood ambayo ni kongwe sana katika jiji hili la Dar es Salaam, Upanga. Ya, kama unaijua Upanga unaweza ukaniambia historia yako na Upanga ipoje. Mimi leo niko hapa Upanga. Aha, nimekuja kukuonesha mazuri yanayopatikana hapa. Kama nilivyokuambia, ni miongoni mwa sehemu ambazo za zamani za matajiri ya Upanga. Unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani inaonekana, ina sound vizuri sana. Yeah, unaweza ukaona jinsi gani ina sound vizuri maeneo haya ya Upanga. Yapo apartment za hapa na pale, unaweza ukaona hizo. Yeah. So ni comment hapo, una kumbukumbu gani nzuri kuhusiana na Upanga? Ama unaijuaje Upanga? Leo niko hapa mzee. Maeneo maarufu sana ambayo yamewakuza watu maarufu kama wasanii mbalimbali, nao wamekaa hapa, wachezaji mpira wapo, watoto wa Upanga. So niandikie hapo kwenye comment unajua nini kuhusiana na Upanga. Hii ni Dar es Salaam. Na leo nimekutoa kule maeneo ya pembeni, nimekuleta katika jiji lenyewe la Dar. Yep, unaweza ukaona how it looks like. Yeah, skyscrapers, apartment za hapa na pale, barabara kali safi nzuri, yeah, zinapatikana hapa Upanga. Yeah. I think ni Upanga Magharibi hapa, nipo Upanga Magharibi. Yeah. Hii hapa kama unavyoweza kuona ni daycare. Ni daycare. Hapa inapatikana hapa Upanga, ni miongoni mwa daycare ambazo zinapatikana Upanga. Yes. Unaweza ukaona mwenyewe namna gani kuna sound maeneo haya ya Upanga. Yeah. Ni maeneo fulani hivi mazuri sana kwa wale watu ambao wako diaspora na wapendi kelele kelele, wanahitaji maeneo ambayo yako cool, basi wanaweza wakaja wakaishi Upanga. Yeah. Niko zangu Upanga hapa. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tusubscribe tuweze kufika hizo subscriber 1000 na tulike, tucomment na tushare ili video iweze kwenda mbali zaidi, na unavyo comment Unanipa mimi mwanga wa nini cha kufanya zaidi. Unaweza ukaona how it looks Upanga. Yeah. Apartment zipo nyingi. Yeah. So twenzetu tuka explore Upanga. Yeah. So twenzetu, unaweza ukaona mwenyewe, ni comment hapo unatamani nini zaidi kiboreshwe mitaa hii ya Upanga. Mimi naona ni mitaa ambayo imetulia sana. Kitu ambacho mimi naweza nikasuggest ni sewage system. Yeah, sewage system iweze kuboreshwa zaidi ili maji yasiwe yanatuama barabarani, lakini mambo mengine ni mia kwa mia. So twenzetu tujionee hii Upanga ina look like. Yeah. Niandikie wewe unapatikana maeneo gani, ikiwa ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, na ungependa tuje kukutembelea, basi mimi nitafika huko. Yeah. Na wale ndugu zangu ambao wako diaspora na wanataka kuja Bongo kutembea na hawataki kukaa mitaa ambayo haina purukushani nyingi, basi wanaweza wakaja wakaishi Upanga. Yeah, Upanga ni maeneo ambayo mtu anaweza akafika na akaishi kwa raha mustarehe bila kubugudhiwa. Yep. Hii ndio Upanga wazee, ni miongoni mwa rich neighborhood za muda mrefu sana Dar es Salaam, Upanga. Yeah, kama una historia yoyote juu ya Upanga unaweza ukaniambia, yep, kwenye comment hapo. Na huu ni mwaka mpya jamani, basi tuweze kupigana tough kwa kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Hapa mbele unaweza ukaona Muchacho. Muchacho huyu ni miongoni mwa washabiki maarufu sana wa Simba huyu. Huyu ni Simba lialia. Ana nani yake hapa ya. Ana nani yake ya hapa Take Away and Restaurant. Ya, ni shabiki maarufu sana wa Simba Sports huyu hapa. Ubaya Ubwela. Unaweza ukaona. Yep. Kwa Muchacho hapo. Mzee wa Ubaya Ubwela unaweza ukaona pale. Ni shabiki maarufu sana wa Simba huyu hapa. Muchacho. Yeah, anapatikana Upanga hapo. So unaweza ukafika Upanga ukaja kujipatia mambo fulani fulani hivi mazuri kwa Muchacho. Yeah. Niambie wewe unapatikana mitaa gani na mimi nitaweza kufika na kuweza kuexplore. Leo niko zangu Upanga hapo. Yeah. Twenzetu. Yeah, niambie mwaka 2024 kwako ulikuwaje wakati tunaendelea kuexplore Upanga, niandikie hapo kwenye comment. Kwangu mimi mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka mzuri sana, alhamdulillah, so far nimefanya mambo mengi ingawa nilipatiwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na moja kati ya wazazi wangu, lakini ndio hivyo, kufa ni wajibu. Cha msingi tunamwombea dua tu mama yetu aendelee kupumzika kwa amani. Mwenyezi Mungu amfanyie sahali katika kaburi lake. Lakini mengine yalikuwa well and good, yeah, kwa sababu ni katika 2024 ambayo nilikuwa nimejizatiti zaidi katika issue za YouTube. So ni jambo ambalo najivunia sana kwa sababu nimekutana na nyinyi kupitia YouTube 2024. Yeah, so I expect kwamba 2025 itakuwa well and good zaidi inshallah. Kama uhai utakuwepo basi tutaweza kufanya mengi makubwa zaidi pamoja. Yeah, kama uhai utakuwepo tutaweza kufanya mengi makubwa pamoja. Tunaweza tukafanya mengi makubwa pamoja, yep, na tukafikia mpaka kufanikiwa. So unaweza ukaona leo niko Upanga. So na wewe niambie historia ya 2024 ilikuwaje? Niandikie kwenye comment, ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwako? Je, kweli ulikuwa ni mwaka wa kuforce au ilikuwa ni mwaka wa aina gani? Ulipata ups and downs za aina gani? Niandikie hapo tuweze kushare. Yep. Wakati tunaendelea ku explore Upanga. Yeah, so twenzetu.
Zetu pamoja. Ya, kama nilivyokuambia huku bwana apartment ni nyingi, unaweza ukaona apartment ni nyingi kila kona. Aha, unaweza ukaona mwenyewe. Hiyo ndio Upanga mzee. Lakini vile Upanga kuna migahawa, kwa chakula kinapatikana hapa. So ni maeneo ambayo unaweza ukaja ukaishi na maisha yakaendelea, lakini kidogo uwe na kipato cha juu kidogo. Yeah, uwe na kipato cha juu kwa sababu ni mitaa ambayo si changanyikeni, ni mitaa ya upper class people wana live huku. So niandikie hapo kwenye comment. Niandikie hapo kwenye comment. Ya, wewe unaionaje Upanga? Na labda kama una historia na Upanga, unaweza ukaona apartment hizi jinsi gani zipo cool. Unyama sana. Apartment hizi zipo cool sana. Zipo cool sana. Unaweza ukaona. Hiyo ndio Upanga mzee. Hiyo ndio Upanga. Unaweza ukaona ni apartment tu huku na huku apartment, huku na huku apartment. So ni sehemu fulani hivi. Sehemu fulani hivi unyama sana. Yeah. Niandikie na wewe unaionaje Upanga. Barabara zake of course ziko vizuri sana. Ziko vizuri sana, unaweza ukaona ziko paved, zimesakafiwa kwa lami. Hapa huu ni mtaa wa Olympio na Mfaume. Hapa ni makutano ya barabara za mtaa wa Olympio na Mfaume, unaweza ukaona. Huku ndio watu wenye fedha hujificha. Huku ni Olympio na Mfaume, ile shule ya Olympio kwa pale hivi ni Mzumbe University, campus ya Dar es Salaam inapatikana huku. Huku shule ya Olympio ndio ipo huku. Unaweza ukaona huu mtaa ambao unatembelea mimi ni mtaa wa Mfaume, ila huku ni Olympio. Ya, ukipita hii hapa unaenda kutokea katika ile shule ya Olympio. Huku hapa nyuma ndo tunaenda kutokea Fire. Tunaenda kutokea Fire. So unaweza ukaona. Yeah. Academy nini, shule first year academy. Yeah. So twenzetu tuendelee kui-explore Upanga. Twenzetu tuendelee ku-explore Upanga, na wewe utaniambia unaonaje, unaionaje Upanga? Yeah, kama nilivyokuambia ni miongoni mwa sehemu za kale za watu wenye vipato ya Upanga. Ni miongoni mwa maeneo ya kale ya watu wenye vipato. So niandikie hapo unaionaje Upanga, inafanana na mitaa gani? Mimi binafsi niko satisfied na Upanga, ni maeneo fulani hivi mazuri sana. Ya, kama unajiweza nini unakuja una stay ya. So twenzetu tuendelee ku explore in details Upanga. Yep. Tuendelee ku explore in details Upanga. Nipo hapa leo. Yeah. Heri ya mwaka mpya wote subscriber wangu. Na wewe kama bado hujasubscribe basi wakati ndo huu hapa. Wakati ndo huu hapa, subscribe ili tuweze kuzidi kuwa wengi zaidi. Yep, leo niko Upanga. Unaweza ukaona. Unaweza ukaona hapo. Yeah. Bajaji pia zinapatikana huku. Aha. Bajaji zinapatikana hapa. Nilipo ni mtaa wa Kibasila na Mfaume, makutano ya Kibasila na Mfaume. Yapo hapa mimi nachukua barabara ya Kibasila hii naelekea upande wa huku hapa. Yeah. Ngoja nikupitishe kwa upande wa huku. Yep. Tuendelee ku explore in details about Upanga.
Endelee ku explore in details kuhusiana na Upanga. Upande huu pia ndo shule ile ya Diamond inapatikana. Ni shule ambayo ya serikali lakini ina mchepuo wa Kiingereza ndio inapatikana upande huu hapa, inaitwa Diamond. Unaweza ukaona hapo mbele kibango Olympio na Diamond. Sasa huku ni Diamond. Yeah, ni shule ya serikali yenye mchepuo wa Kiingereza. Inapatikana mtaa huu wa Kibasila. Yep. Unavyoweza kuona leo ni nahisi watu wanakuja kuandikisha watoto wao. So inapatikana Upanga ile shule ya Olympio na Diamond. Mimi mwenyewe ya Diamond hapa. Ndio hapa tulipopita sasa hivi unaweza ukaona. Kama unavyoweza kuona ile pale kibao kile ni Upanga. Unaweza ukaona. So twenzetu tuendelee kuona namna gani tunaweza tuka explore hii Upanga. Yeah. Pale ni Diamond. Yeah. Ni shule ambayo ya serikali lakini ina mchepuo wa Kiingereza, English medium. Yeah. So niandikie wewe unapatikana mitaa gani Dar es Salaam, nami nitafika niweze ku explore. Cha msingi usisahau ku like, comment, kushare na kusubscribe. Yeah. Watu wamekuja kuandikisha watoto wao hapa. Unaweza ukaona. Yeah. Ni shule makini sana hizi. Yeah. So tuendelee kwenda pale, ni shule ya Diamond na hapa mbele ni Olympio. Yeah, Olympio ndio hii hapa. Bado watu wamekuja kuandikisha watoto wao. Ni shule ambazo zinatumia mchepuo wa Kiingereza. Yeah. Za serikali lakini zinatumia mchepuo wa Kiingereza. Ni English medium hizi hapa za msingi. So tuendelee ku explore Upanga. Yeah, leo nimeamua kukupitisha chocho kwa chocho maeneo haya ya Upanga. Unaweza ukaona hii apartment, unaweza ukaona hiyo apartment. Yeah. Ni shule fulani hivi ambazo kila mzazi anatamani mtoto wake asome hapa. Yeah. Issue kupata nafasi, lakini ni shule ambayo ya mchepuo wa Kiingereza.
Hatuna fomu mpaka sasa hivi, sisi hatuna fomu.
Yeah, unaweza ukaona hapo ni Upanga. Unaionaje Upanga? Ni sawa na ile ambayo wewe uliiacha miaka hiyo ambayo ulikuwepo Dar es Salaam, kama uko diaspora, wale ndugu zangu wa diaspora, au inakuwaje? Niandikie hapo kwenye comment. Nami kazi yangu ni kukupitisha tu katika maeneo haya. Yeah, leo niko maeneo fulani hivi ambayo ni maeneo tulivu sana, maeneo ya watu ambao wenye nacho. Yeah, maeneo haya ya Upanga. Hizi shule nilizokuonesha ni shule ambazo zinatumia mchepuo wa Kiingereza. Olympia na Diamond, Zanaki, Bunge zinatumia mchepuo wa Kiingereza. So twenzetu tupite kwa upande huu hapa. Tuendelee. Yeah. Bado niko Upanga. Bado niko Upanga. Hizo hapo ni apartment ambazo zinapatikana. Hizi hapa ni miongoni mwa apartment ambazo zinapatikana Upanga, unaweza ukaona. Yeah. So tuendelee ku explore Upanga, unaweza ukaiona namna gani imebadilika Upanga. Ya, nimetokea Upanga Magharibi mpaka sasa hivi nakaribia Upanga ya Mashariki. So unaweza ukaniandikia. Unaweza ukaona hizi ni apartment hapa Upanga. Yeah.
Sasa kama wewe.
Yes, tuendelee ku explore tuweze kuiona Upanga in details. Ni maeneo ambayo rich neighborhood ya muda mrefu sana katika Dar es Salaam. Yeah, kama wewe ulisoma maeneo haya ya Diamond and Olympio, basi niandikie hapo kwenye comment, au ulisoma Bunge, au Zanaki. Ya, ndio nipo hapa mitaa yenu ya. Ya, ndio nipo mitaa yenu hapa, naelekea kui explore zaidi Upanga. Yeah. Niandikie kwenye comment hapo nini kiboresho zaidi, unatamani nini tufanye katika 2025. Mimi najitahidi kukupitisha katika mitaa mbalimbali kama unavyoweza kuona uweze kujionea. So kama unahitaji kuona mengi zaidi na nini kifanyike, basi niandikie kwenye comment hapo. Leo niko Upanga. Yeah. Niambie siku nyingine unataka niende wapi, na natumai nimekupitisha sehemu nyingi za Upanga, umeweza kuziona mitaa ya Upanga, shule. Kwa kweli inavutia, mifereji yake so far so good, iko vizuri, apartment za kutosha Upanga. So ni maeneo fulani unyama sana. Twenzetu tuendelee ku explore tuweze kuona in details, yeah, about Upanga. Yes, mwaka mpya huu bwana, tuendelee kulike sana katika huu mwaka, basi tuhakikishe video zetu zinaenda viral sana kwa kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Ya, tusiwe wavivu, huu ni mwaka wa mafanikio kwa kila mtu. Ya, so kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo chini upande wako wa kulia sehemu ambayo imeandikwa subscribe uweze kufanya hivyo. Lakini kama vipi, kama huja like basi like upande wako wa kushoto hapo chini. Lakini vile vile comment hapo, niachie ujumbe wako kama unaijua mitaa hii au unatamani tuende mitaa gani zaidi. Niandikie. Hii ni shule ya sekondari Shaban Robert. Ya, ni shule ya sekondari Shaban Robert inapatikana hapa Upanga. Ya, kama ulisoma hapa pia unaweza ukaniandikia. Ya, Shaban Robert inapatikana Upanga. Ya, ni miongoni mwa shule kongwe sana hizi ya. Shaban Robert ni miongoni mwa shule kongwe sana. Shaban Robert mwenyewe alikuwa ni mwanamashairi na riwaya za Kiswahili. Ni mtu ambaye tajriba yake ni pana sana katika fasihi ya Kiswahili. Siku nitawaletea hadithi yake Shaban Robert, kwa sababu ni miongoni mwa mtu ambaye nimemsoma katika ngazi ya degree. So I know him, namjua Shaban Robert even though amefariki zamani sana, wakati Tanzania ina umri wa mwaka mmoja, Tanganyika ina umri wa mwaka mmoja tangu ipate uhuru, yeye ndo alifariki, lakini habari zake zipo na zimeandikwa. Na yeye mwenyewe kwa uchache tu alisoma katika shule ya msingi Kichwele ambayo sasa hivi inaitwa Uhuru Mchanganyiko. So mengine nitawaletea siku nyingine. Ya, cha msingi pale ile shule imemheshimisha kwa kumpa jina lake. Ya, bado niko Upanga wazee. Ya, niko Upanga. Kuna mahala naenda, so unaweza ukaona namna gani Upanga inaonekana. Ya. Niandikie basi unatamani nikupeleke wapi zaidi. Unatamani nikupeleke wapi zaidi. Yep. Na mimi nitakupeleka. Ya, cha msingi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Ya, ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Hadi wakati mwingine. Leo nilikuwa Upanga. Yep, hadi wakati mwingine. Hadi wakati mwingine. Naitwa Navigator Chinduli. Hadi wakati mwingine. Chao. Tuishie hapa leo. Tuishie hapa. Ya, cha msingi hakikisha tu umesubscribe, umelike, umecomment na umeshare.